Ni mwaka moja tu, tuko na miaka ngapi? Nitakuwa hapo Mbeere South, nitakuja Mbeere South mpaka mniambie hapana, enda mahali ingine. So just arrange, will come. Watu wa Embu, nataka niseme asante. Kanisa, nataka niseme shukurani kwa maombi yenu na kura zenu na mlitushikilia. Again, watu wa Embu, hatutachoka kusema asante. Katika kura zetu ya William Ruto president wetu na mimi katika Mlima Kenya, Embu was number 1 kwa kutupigia kura, na tuko na shukurani. Hatuwezi pata maneno ya mdomo ya kusema asante. Tutakuja hapa kwa vitendo kurudisha mkono from time to time. Kwanza next year nitakampu hii Embu hii. Hii mwaka hii inakuja 2024, hii ni mwaka wa Embu County. Nitakuwa hapa. Hii maneno yote mnasema tutasukuma. Tondu wega nduri warĩhwo na ũru. Wega ũrĩhagwo na kĩ? Ithuĩ mũtiagĩtuĩkire wega. Ithuĩ tũngĩkĩmwĩka wega kwĩ mahĩtia. Sisi tutakuja hapa. So Karemba, relax. Mambo bado kiambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Mimi ni shukuru huyu governor sana na huyu senator na huyu women rep na wabunge wetu na MCAs kwa umoja na amani ulioko katika kaunti ya Embu. Mnajua kaunti hapa jirani kumekuwa na kivumbi, watu wanaenda kutoana nguo mbele ya Kenya. Kaunti zingine siko shida. Hapa under the leadership of the governor and these leaders, Embu is united in purpose, na ndio mtasaidika kwa sababu ya hiyo umoja. So governor, I want to encourage you to continue providing leadership so that Embu County speaks as one, ndio muweze kupata maendeleo ya kutosha. Pia nataka nishukuru kwa huyu governor kumpigia kura. Haha mutiehĩngĩcire, haha nĩ mwekire ũrĩa kwagĩrĩire, na ndio rais na mimi hata tulimchukua tukampatia chama yetu tawala akuwe mwenyekiti, kwa sababu anatusaidia na kazi yake tunaitambua. Tunataka mumuombee na muunge yeye mkono. Hii kazi inataka miaka 10 ndio ikuwe kazi ya maana. Hakuna kazi unaweza fanya ya maana na miaka 5, inataka 10 years. Ndio ile miaka 5 ya kwanza ni kupanga vizuri. Sasa pale mwisho, si mnajua Mwai Kibaki aliingia tamu ya kwanza ilikuwa matatizo mingi, si tamu ya pili atumalizia kila kitu. So tunaomba vile mpatie Rais William Ruto miaka yake 10, hata huyu Karinda mpatie yake 10, apange kazi ya Embu, apange vizuri, sisi tumuunge mkono, si ndio? Yeah. Hata huyu Mundigi huyu aendelee, iko shida? Si aendelee? Hapa Mundigi yekawate. Huyu jamaa, si unaona vile anakaa smart siku hizi? Mungu aitwe nani? Si mtu alikuwa chini sana? Si alikuwa chini? Si Mungu alimuinua kupitia mikono yenu? Sasa unaona vile anakaa vizuri na suti na ng'ara vizuri. Sasa wewe Mundigi uendelee kusaidia hii watu. Hata huyu Double N si amejaribu? Huyu mama mumshikilie. Mumshikilie. Na hii kijana yangu mnisaidie huyu kijana. Najua huyu Mukunji na huyu Mkorino huyu. Unajua rais na mimi sisi hatutaki kuacha hii Kenya na hii mlima vile Uhuru alituacha. Sisi tunaanza kupanga mambo yetu polepole. Na hii vijana mimi naanza tukiwa na rais tunawapanga panga kwa sababu ya mbele. Mtawashikilia, muwaombee. Na nikiona wanakimbia sana naweka speed governor, naambia pole pole. Si ndio? Najua kuna hao wengine vijana wanakimbia sana. Mngoje, tutapanga nyinyi pole pole pole, tunaonesha nyinyi hapa hapa hapa, msikimbie sana. Mnatufuata pole pole, sisi ni wazee, tunawaambia pitia hapa hapa, lakini hivi vijana ni wazuri. Huyu Mukunji, huyu Karemba, they are working well na they are good members of parliament. Na hau nao mtie hengeshire. Please support them. Wacha tuwaunge mkono, tuwasaidie na hao wajaribu kufanya kazi. Ningetaka tu nigusie mambo 3 or 4. 1, kuna watu wanasema oh, hii serikali sijui nini. Tangu independence.
The first time ever in 60 years, serikali hii ya William Ruto, president wetu, imeandika walimu